Pastors, wachungaji wote pamoja na washirika na wageni wote, mjisikie muko mahali panastahili. Hii ndio siku ambayo tulikuwa tunangoja kwa hamu kubwa, ni kwa sababu siku hii ni siku ambaye tunaenda kupata rais wa nchi yetu ambaye inaitwa Destiny Calvary Church. Bwana apewe sifa. Tangia baba yetu atoke, tulikuwa na ofisi moja ambaye haikuwa na mwenyewe, na tukawa tunapanga kwamba siku hii iweze kutimia, na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ni kwa sababu hakika imefika, na siku ya leo tunaenda kupata askofu wetu ambaye atakuwa ndiye mkuu wa kanisa letu la Destiny Calvary Churches. Tunachukua nafasi kuwakaribisha wote, mjisikie muko mahali panastahili. Hii ni nyumba ya Mungu, mahali hapa tunamwabudu Mungu, mahali hapa tunampenda Mungu, mahali hapa tuko safarini ya kwenda mbinguni. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi yeyote, useme kwamba wewe ni mgeni. Wewe si mgeni, uko katika nyumba ya baba yako, nyumba ambaye unastahili kuwa, maana mahali hapa kuna Mungu pamoja nasi. Bwana apewe sifa.
A scripture here that will lead us into a session of giving. And the scripture is coming from the book of Psalms, chapter number 84, verse 4 to verse number 7. Psalms 84, verse 4 to verse number 7. The Bible says, "How blessed are those who dwell in thy house. They are ever praising thee. How blessed is the man whose strength is in thee, whose heart are the highways of Zion, passing through the valley of Baca. They make it a spring, the early rain also covers it with blessings. They go from strength to strength, every one of them appears before God." Somebody say amen. Amen. We count ourselves very, very blessed. Tumebarikiwa sana sana siku ya leo, na hasa sana vile Biblia inavyosema kubarikiwa ni wale ambao wanadumu katika nyumba ya Mungu. Amen. Na kila wakati wanaendelea kumsifu Mungu. Tuko hapa siku ya leo kwa sababu ya matendo mema ya Mungu ambayo ametutendea sisi zote. Amen. Na kwa hivyo najua ya kwamba wewe unasifu jina lake hata siku ya leo. Jana ulimsifu Mungu na kesho tutaendelea kumsifu Mungu kwa sababu ya mambo mema ambayo ametutendea. Biblia inasema kubarikiwa ni huyo mtu ambaye nguvu zake ziko ndani ya Mungu. Amen. Nguvu zetu ziko ndani ya Mungu na tunajivunia jambo hilo, si kwa uwezo wetu, bali ni kwa sababu ya nguvu za Mungu. Biblia inasema ya kwamba hata tunapopitia katika bonde la Baka, the valley of Baka, tafsiri ya bonde hilo kwa Kiswahili linaitwa bonde la baraka, hulifanya kuwa chemichemi na mvua ya vuli hulijaza baraka. Wewe kama mtu wa Mungu, hata wakati unajikuta kama unapitia katika bonde hilo, the valley of Baka. Translation ya the valley of Baka is a place of weeping, mahali pa kilio. Pengine umekuwa ukipitia kilio ama mambo mazito wakati huu na unajihisi kana kwamba hauwezi kumsifu Mungu. Nataka ujue ya kwamba kuna promises nyingi ambazo tumeambiliwa na Mungu ya kwamba atafanya mvua ya baraka inyeshe juu yetu. Na siku ya leo kuna mvua ya baraka itakayoonyesha mahali hapa. Kama unaamini sema amen. Unajua katika hali ya kiroho macho yetu inaweza kukosa kuona mambo ambayo yanatendeka hata saa hii, lakini kama wewe ukiweka aerial yako ya kiroho juu vizuri, utajua ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi, uwepo wa Mungu uko pamoja nasi, nguvu za Mungu ziko pamoja nasi, na hakuna chochote kitakachozuia mapenzi ya Mungu itendeke. Sema amen.
Sisi sote tuna furaha siku ya leo, na ndio kwa maana tuna nafasi hii ya kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu kwa matoleo yetu. Kuna kitu moja ambalo kimenisaidia na ninaendelea kujifunza sana, wakati wowote wa kutoa ama wakati wa kuwa baraka kwa mtu mwingine ama kuwa baraka kwa kazi ya Mungu, ni wakati wangu wa kufanya bidii, ni wakati wangu wa kuchangamka, kwa maana nimeona baraka za Mungu wakati mtu anajitolea. Amen. Sijui kama wewe umeona baraka za Mungu ukijitolea. Kama haujaona, nataka kukupatia siri moja. Kuna kitu ambacho nimejua mimi ya kwamba kila wakati tunapewa nafasi ya kutoa, shetani hupigana na nafasi hiyo, kwa maana anajua ukitoa kuna ng'ambo ambayo utavuka, kuna bonde ambalo utavuka, kuna mahali ambapo utavuka. Na siku hii ni siku nzuri sana ya kuamua kuanzia leo, mimi ninavuka kutoka bonde la ufukara, bonde la mashida, bonde la mastruggles, bonde la mateso. Huu ni wakati mzuri ambao kila mmoja wetu anahitaji achukue. We need to grab the opportunity that God has given us, and this is the time, this is the hour, this is the minute, this is the second that we are getting out of the valley of Baca and going on to the blessed life of God. Somebody say amen. You know, God still gives you victory over all your enemies. Na kwa hivyo leo ninatoa sadaka yangu nikisema ya kwamba ninatambua ushindi ambao Mungu amenipatia dhidi ya adui zangu. Amen. Na ya mwisho, God still keeps his promises. Chochote Mungu ameahidi atatenda. Si tumeona Mungu akitutendea? Si ahadi zimetimika? Si Mungu ametuponya? Si Mungu amefungua milango? Si Mungu ametuinua?
To the godly discipline thereof,
Na wewe uweze kuwapatia nidhamu ya kiungu
and to grant to the people
na kuwezesha watu wako
they may obediently follow the same,
waweze kufuata kwa utiifu jambo hilo,
that all may receive the crown of everlasting glory
wote waweze kupokea taji ya utukufu wa milele.
through Jesus Christ the Lord. This lady that we are going to consecrate today,
Huyu dada ambaye ameenda kuwekwa wakfu leo,
I would like to see the people that want to bring her to me for consecration.
ningependa kuona wale watu ambao wanamleta kwangu kuwekwa wakfu.
Would you now bring her to me for consecration?
Mnaweza kumleta kwangu kwa sababu ya kumweka wakfu.
And I would like to ask the consecrated ministers that are with me to stand.
Ningependa kuomba wale ambao tunamweka wakfu pamoja wasimame.
You bring her right over there.
Utamleta hadi hapa, tembea hadi upande ule,
Walk her over there. Then that way you have some walking to do.
ili muwe na wakati wa kutembea.
Let's give a hand clap as they are bringing her to
Tupige makofi tunapompokea.
Again.
Tena
Again.
tena,
Don't get tired of clapping. She is coming.
endelea kupiga makofi, anakuja
And she looks so nice.
na anapendeza sana.
And I'm so glad that she has been brought by some of the people who have known her the longest.
Na ninashukuru ya kwamba ameletwa na wale watu, baadhi ya wale watu ambao wamemjua miaka mingi.
And so as she comes,
Kwa hivyo anapokuja
you'll be with her as I ask her some questions.
mtakuwa na yeye nitakapomuuliza maswali.
To kneel down.
Kama anaweza kuruhusiwa apige magoti,
And the people that are going to stand with her,
na wale ambao watasimama na yeye.
praise the name of the Lord.
Bwana abarikiwe.
I would like to ask all of us to stand up now.
Ningependa kuomba kila mtu sasa asimame.
Everybody, please stand up.
Kila mtu sasa asimame.
This is the minute we were waiting for.
Hii ndio dakika tuliyokuwa tunasubiri.
It is very important for somebody to be filled with the power of the Holy Spirit, the spirit of wisdom, and the spirit of counsel.
Ni muhimu sana mtu awe amejazwa na Roho Mtakatifu, roho wa hekima na roho wa ushauri.
And every time either a king or a priest was ordained to the ministry of taking care of people's souls and minds and hearts,
Kila wakati mfalme alikuwa anawekwa wakfu kwa sababu ya kuongoza watu,
they were anointed with oil.
walikuwa wanamwagiliwa mafuta.
And this is what we would like to do now.
Hivi ndivyo tungependa kufanya sasa.
We have been expected, we have been examining the lady's life
Tumekuwa tukiyatazama kwa undani maisha ya dada
from the early time when she came to know the Lord, even before she got married.
kuanzia miaka ya zamani, hata kabla hajaolewa, alipomjua Yesu.
And my wife and I were the first members, the first people that she came so that she could grow under our ministry in Kitale in the 70s.
Na mimi na mke wangu ni baadhi ya wale ambao walikuja kwao akaweze kukua katika mambo yake ya kiroho kule Kitale.
And again, I say I feel very privileged that the person who prayed for her life to come to Jesus is the one who just read the scriptures here.
Na ninasikia kuheshimika sana ya kwamba yule aliyemwombea aokoke ndio yule baadhi ya wale ambao wamesoma maandiko leo.
And this Reverend George Gatamuka is the very one who took her to be baptized by one of our pastors.
Na huyu Reverend George Gatamuka bado ni yeye aliyempeleka apelekwe kwenda kubatizwa na mmoja wa wachungaji wetu.
She actually reminded me that her and I were thinking it was Dalo, but I was reminded by him that it was at a place called Endebess.
Na mimi na yeye tulifikiri ni mahali panaitwa,
Endebess.
lakini ikawa ni mahali panaitwa Endebess.
We had two major places.
Kuna mahali pawili tofauti.
We had Ndalo and then Endebess.
Tulikuwa na Ndalo na Endebess.
So I feel so privileged that I have been honored to ask to come and anoint her today.
Kwa hivyo nasikia nimeheshimika sana ya kwamba nimeombwa niweze kukuja kumweka wakfu.
So if all of you would stretch your hands towards
Na nyote mtaweza kunyosha mikono mahali hapa
as we pray and anoint her today.
tunapoomba na kumweka wakfu sasa.
Is Sister Elizabeth
Dada Elizabeth Wanjiru Maina,
Wanjiru Maina, we thank God for you.
tunashukuru Mungu kwa sababu yako.
You have gone through the move and the systems of grooming you to becoming a real godly woman.
Umepitia nyanja zote na njia zote za kuandaa uwe mtumishi wa Mungu wa kiungu.
And we are so glad that now some of your children are ministers in this ministry.
Na tunashukuru ya kwamba baadhi ya watoto wako ni wahuduma katika huduma hii.
So we know and we bless the Lord because of what is happening today.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa kile ambacho kinatendeka leo.
And so we say, as we anoint you with this oil,
Na kwa hivyo tunasema tunapokuweka mafuta haya,
we believe it is only going to come to continue being a wonderful witness that you have a call of God on your life.
tunaamini ya kwamba ni thibitisho utaendelea kuwa ukihudumu kama mtumishi wa Mungu aliyeitwa.
And so today we have come here to dedicate you to the power and the work of the Holy Spirit of Destiny Calvary churches that are now springing all over everywhere in this country.
Kwa hivyo tunakuweka wakfu kama mtumishi ambaye anaongoza makanisa haya ya Destiny Calvary Churches ambayo yameendelea kukua kila mahali.
And so now we put oil on your head.
Na sasa tunaweka mafuta juu ya kichwa chako,
And we say, as the oil now goes onto your head,
na tunasema kama vile mafuta yanavyomwagika juu ya kichwa chako,
in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit,
kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
we anoint you and say, may the power of God be seen in your life.
na kupaka, tunasema acha nguvu za Mungu zimwagike juu yako.
May the uwe ni askofu.
Kiti yake ile atakalia. Na kiti gani atakalia? Atakalia tu moja tu, maana tulikuwa tumepima kiti yake. Sasa keti chini tafadhali, ndio nikupe fimbo ya uongozi. Amen. Kalia kabisa vizuri. Na sasa ninataka kumpatia certificate ya kazi hii ambayo inasema, simamisha mzigo sasa, inaitwa consecration. Ningependa kujulisha watu wengi kwa sababu mambo mengine haya tunajifunza. Askofu afanyiwi ordination kwa sababu alikuwa ashafanyiwa ordination huko mbele. Sasa ya askofu inaitwa consecration. Kwa hivyo hii ni certificate iliyo juu ya ordination. Ordination ya pastor na mareverend, lakini ikifika ni askofu inaitwa consecration. Na kwa lugha ya Kiswahili sanifu inaitwa kusimikwa. Kwa hivyo tumemsimika leo kama kiongozi wa hii dini, na inasema Certificate of Consecration.
Cheti cha kusimikwa.
Bishop Elizabeth Wanjiku Maina
Bishop Elizabeth Wanjiku wa Maina
has been issued this certificate
amepatiwa cheti hiki
in recognition of her status
kwa kutambua wadhifa wake
as a presiding bishop of Destiny Calvary Churches,
kama askofu anayesimamia Destiny Calvary Churches
with all the rights, privileges, and authority to perform
na haki zote na mamlaka yote ya kutenda
the function of a presiding bishop
kazi ya askofu
in accordance with the law of Destiny Calvary Churches of Kenya.
kulingana na sheria ya Destiny Calvary Churches
It should be extended to this individual.
ambayo imepatiwa kwa huyu.
And this certificate was issued on the 7th of May, 2022
Cheti hiki kilipeanwa mwezi wa 5 tarehe 7 mwaka 2022.
by the organization of Destiny Calvary Churches of Kenya.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo niko na shukrani nyingi mbele za Bwana, nikiwaona nasikia kunyenyekea sana, nikiona ukuu wa Bwana na upendo wa Bwana, na nikiona vile ambavyo mmejitolea kuwa mahali hapa, nasikia mtu aliye mdogo sana. So nyinyi endeleeni kuheshimika. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru sana Mungu ambaye amekuwa mwaminifu katika hiyo safari yote, amekuwa pamoja nami, amekuwa pamoja nami na familia yangu, amekuwa pamoja nasi tukiwa pamoja na askofu. Tumeandamana katika miaka mingi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu huwa anafanya mapenzi yake. Alienda kukaa pamoja na Yesu, lakini amekuwa baba na amekuwa mentor wa ajabu sana katika maisha yangu. Miaka mingi tumeandamana pamoja. Kuna wakati angenibeba na baiskeli, ananiambia one day Mungu atabadilisha maisha haya. Tulitembea na miguu, lakini Bwana amekuwa mwaminifu. Amekuwa mwaminifu.
Ambapo Bishop amekuwa akihubiri, kasema ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Mungu huwa mwaminifu. Wakati wowote ambapo unajitoa na kumtumikia Mungu ni mwaminifu. Nataka kuwashukuru, nashukuru askofu, nashukuru ticha wangu ambaye wakati tulikuwa kwa shule alikuwa akituhubiria, na siku moja akauliza wangapi wangependa kumpokea Bwana Yesu. Na hapo hapo mimi sikuinua mkono moja, lakini niliinua mikono yangu miwili.
We thank God, we bless the Lord for such a wonderful moment. It has been a great day and we have a great expectation about our bishop. It is one of the kind because a lot of churches do not have a female bishop. But one thing I want to tell people ni kwamba she's a mother. We're expecting the motherly love. She is a woman. Women are brooders. She is able to brood us. She is able to bring out our gifts, and she's able to nurture us to the next level. So as a pastor, I'm so privileged to work under a bishop who is a female, because I know this is a great opportunity for my gifting, for my ministry to go to the next level. Na kama Bwana ameita mama kwa huduma, msimfinyilie, kuna faida, kuna faida. Sisi tumeona ametembea na baba wetu, amefanya kazi kubwa, and even now we know that it is going to be much better and our church is going to grow much bigger and we have much great expectation. Otherwise, asante kwa New TV. God bless you. Destiny Calvary Church, you are the best. Thank you. I am Reverend Chris. I am the senior pastor of this church, and we bless the Lord. Thank you for coming. God bless you.